Achilia nguvu kwenye mafuta haya, achilia roho wako kwenye mafuta haya. Siku ya leo yageuze, maana ulisema kwenye kitabu chako cha Wakolosai, kila kitu ni mtumishi wako. Badilisha mafuta haya yasiyo ya kawaida, ninapoyatumia hatua mpya kwenye maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya ukoo wetu, ikatokee siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba, naachilia nguvu na ruhusu nguvu kwenye mafuta haya na yageuze yasiyo mafuta ya kawaida tena. Wewe ni Mungu mwaminifu, ni Mungu nayekuona kila kukicha kwa ajili ya watu wako. Naona ishara, ajabu na miujiza juu ya watu wako, na kuona Mungu ukiwapeleka viwango vingine. Tulikanyaga mafuta ukawapa kazi mpaka serikalini, tulikanyaga mafuta watu ukawapeleka viwango vingine, tulikanyaga mafuta ukainua familia hizi. Siku ya leo Mungu ukatende jambo jipya juu yao. Mafuta ni utumishi wako. Ulisema katika Isaya 10:27, kwa kutia mafuta nila uharibiwa. Bwana, umesema katika vitabu vyako vingi, ukasema apake mafuta na achovye miguu yake katika mafuta, miguu yake itakuwa ya shaba na chuma, na makomeo yake yatakuwa ya shaba na chuma. Tazama, hatua zao zimechukuliwa, lakini upo ufunuo siku ya leo uliotupa Mungu wetu. Ninakusihi wanapokanyaga mafuta siku ya leo, neema ya tofauti ikatokee, jambo la tofauti likatokee, na yageuza mafuta yakabebe uvuvio, yakabebe nguvu, yakabebe neema. Wanapoyatumia kila mmoja, hatua zake zikombolewe, hatua zake zifunguliwe. Ile nguvu iliyomfungua Mgerasi, minyololo ikatoka, pingu zikatoka, akatoka makaburini. Siku ya leo nimwone mtu mmoja katikati yetu anayetoka kwenye matatizo katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Asante. Mtakatifu, unaitumia vitu vyako siku ya leo. Tumia mafuta haya kuniweka huru. Tumia mafuta haya kurejesha hatua zangu nilizonyang'anywa siku ya leo. Tumia mafuta haya kurudisha huduma yangu iliyochukuliwa. Tumia mafuta haya kukomboa hatua zangu kutoka makaburini, kutoka mashimoni, kutoka njia panda, kutoka kuzimu, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema leo ninakomboa hatua zangu mahali ziliposhikiliwa. Sema nazikomboa kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Jesus, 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 Jesus. Yes. Wahudumu mpaka kule nyuma, hatua zao zinaachiliwa. Aliyezika hatua zako, aliyechimbia kaburini hatua zako, leo anaachia hatua zako saa hii. Moto unapita kila mahali, hatua zako zinaachiliwa, hatua zako zinaachiliwa. Sio moto pande zote. Uliyemzika kaburini, uliyemzika makaburini, uliyezika hatua zake kaburini, namtoa njia panda saa hii, namtoa njia panda saa hii. Leo.
Wagerasi, hiyo ni kijijini. Leo natoka kijijini leo. Leo natoka kijijini leo. Leo natoka kijijini leo. Leo natoka kijijini leo. Unatoka makaburini leo. Unatoka makaburini leo. Hapo katikati wanatoka makaburini. Kila mahali wanatoka. Kila mahali wanaachiliwa. Kila mahali wanaachiliwa. Kazi yako inaachiliwa. Kazi yako inaachiliwa. Hatua zako zinaachiliwa. Huduma yako inaachiliwa. Maisha yako yanaachiliwa. Kila mtu aachiliwe. Kila mama aachiliwe. Wote waachiliwe. Wote waachiliwe. Huyu mama aachiliwe. Yes. Lete mbele. Toka ndani ya kuendesha. Sikia kila mahali. Leo wanaachiliwa leo.
Wanaachiliwa.
Wote wanaachiliwa leo. Yes. Hatua zake kwenye hiyo ardhi Sengerema, Buchosa. Nashuka Buchosa hapo. Nashuka Buchosa hapo. Nashuka Buchosa hapo. Nashuka Buchosa hapo. Achia biashara zake. Achia hatua zake. Achia biashara zake. Fire Holy Spirit. Yes. Yes. Moto unasoma kila mahali. Achia. Achia hatua zake. Leo namtoa kwenye hiyo ardhi. Anatoka leo. Weka mic, weka mic. Namtoa Sengerema. Huyu namuona Sengerema huyo mama. Sengerema inamwachia. Aha. Leo anaachiliwa familia. Yes. Amwachie Sengerema. Nashuka kwenye hiyo ardhi. Ardhi ya Sengerema, mafuta ya Kenya. Mafuta yashuka kwenye ardhi ya Sengerema. Sema naachiliwa. Natoka kwenye ardhi nilipozaliwa. Sema ninatoka leo kwenye ardhi nilipozaliwa. Sema hatua zangu zinatoka leo. Zinaachiliwa leo. Zinaachiliwa leo. Zinaachiliwa leo. Kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya sita.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hilo kaburi la ukoo, nyosha mikono. Hilo kaburi la ukoo, alikufa babu, wote nywele zenu zimezikwa pale ili wakamate hatua. Vitovu vyote vilizikwa pale ili hatua zenu zikamatwe. Nashuka naenda mpaka kijijini saa hii. Natumai mafuta kijijini kwenu, kwenye hilo kaburi la bibi, hilo kaburi la babu. Leo nimekutapika leo, leo ninakuachia leo. Hapo katikati naona mtu anatoka, leo ninamwachia hapo katikati. Huko Musoma, namuona Musoma yule mama, namuona Musoma saa hii. Huyu anatoka kwenye kaburi la bibi yake. Kwa mara ya kwanza anatoka, mara ya pili anatoka, moto leo. Kila mahali anatoka leo. Yes.
Ndio Bwana.
Sema hatua zangu za mafanikio nilizoumbiwa, Sema leo, nazikomboa, Nazikomboa kuanzia sasa, Nazikomboa mahali popote, Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu.
Hatua zangu za mafanikio nilizoumbiwa. Leo nazikomboa. Kuanzia sasa. Nazikomboa. Mahali popote. Kuanzia Kwa jina la Yesu.
Anza kukomboa, anza kukomboa, anza kukomboa, komboa hatua zako. Pray, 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 pray. Anza kukomboa hatua zako ziliposhikiliwa kwenye kaburi, kwenye mto, njia panda, kuzimu. Komboa hatua zako huku unakanyaga miguu namna hii, unakanyaga miguu namna hii. Sema ninatoka zamani, ninatoka kijijini, ninatoka mahali nilipowahi kuishi, natoka kwenye ardhi iliyonifunga. Hatua zangu ziachiliwe, hatua zangu ziachiliwe, mara saba ziachiliwe, mara saba ziachiliwe. Tamka, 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 tamka. Yes, tamka leo, hatua zako zikombolewe, hatua za biashara, hatua za mafanikio, ndoto yako iliyochukuliwa, maisha yako yaliyochukuliwa, hatima yako iliyochukuliwa, hatima yako iliyochukuliwa, komboa kila mahali. Tamka maneno kwamba mimi fulani leo naachiliwa, hatua zangu zinakombolewa, maisha yangu yanakombolewa, huduma yangu inakombolewa, neema yangu inakombolewa, maisha yangu yanakombolewa, hatima yangu inakombolewa, watoto wangu wanakombolewa. Komboa kazi yako, komboa kazi yako ya kudumu, iwe ni serikalini, komboa kila mahali upate hiyo kazi. Komboa kazi yako, komboa nafasi yako, komboa jina lako, komboa uzima wako, komboa. Maliza kwa ushindi, malizia kwa ushindi, Malizia kwa ushindi.
Ndio.
Baba, naachilia ufufuo kwenye macho yao, uanze kuona baraka, uanze kuona baraka, uanze kuona baraka, uanze kuona mafanikio, uanze kuona utukufu. Kila mmoja Mungu kambariki, Mungu kamwinue, Mungu kamtukuze kuanzia saa hii kwa jina la Yesu. Sema uzima.
Uingie ndani yangu kuanzia sasa. Uzima uingie ndani yangu kuanzia sasa. Sema naruhusu uzima uingie kwenye nafsi ya miguu yangu kuanzia sasa. Sema uingie kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Kuanzia sasa, kila utakapokanyaga kila kitu kitawezekana.
Ndio. Ndio Bwana. Amen.
Kila utakapokanyaga mafanikio yatakufuata.
I receive.
Kila utakapokanyaga utateka na kumiliki.
Amen.
Biashara ilikufa mwezi wa 5, mwezi wa 6 nenda ukafanye, ushuhuda utashuhudia mwenyewe.
Ndio. Amen. Amina.
Miezi iliyopita ulitamani kupata ukupata.
Ndio.
Baada ya mafuta haya, mwezi wa 6 huu, fedha zitakufuata,
Ndio. Amina, napokea.
watu wazuri watakufuata, ndoto nzuri itakufuata, maisha mazuri yatakufuata.
Napokea. I receive. I take it.
Watoto wako waliotukanwa watapata ajira kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Napokea.
Aliyesema umezaa asala, watoto hao hao watamsaidia mpaka chakula kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Napokea.
Aliyesema amefunga amemaliza, yuko kijijini, yuko mjini, mahali popote, leo hiyo minyororo imekatika kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Amen.
Hizo kamba zimeharibika kwa jina la Yesu. Hizo pingu zimekatika kwa jina la Yesu. Hautofungwa tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautofungwa tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Familia yenu haitafungwa tena kwa jina la Yesu. Familia yenu haitafungwa tena kwa jina la Yesu. Walifunga zamani, nguvu ya leo hawataiweza tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Vioo vyao havitakutazama tena kwa jina la Yesu. Ramli hazitakuona kwa jina la Yesu. Kifungo cha aina yoyote hakitakufunga tena kwa jina la Yesu. Na nguvu zote za giza hazitokuweza kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Ninatamka kibali, ninatamka neema, natamka ushindi, natamka uweza, natamka mamlaka, natamka neema, natamka kuchanua, natamka kuongezeka, natamka kibali, natamka kuinuliwa, kubalika, natamka kuongezeka.
Napokea. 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 I receive. Ndio. Napokea. Napokea.
Ukaongezeka na familia yako.
Napokea.
Ulitafuta hela ukazikosa, mwaka huu uzipate. Kila mahali utakapokanyaga uzipate.
Amen. Napokea.
Watoto wako wainuliwe, watoto wako wakubarike, watoto wako waende viwango vingine.
Napokea. Napokea.
Pokea hizo baraka kwa jina la Yesu.
Napokea. Napokea.
Malaika wa habari njema utoke naye mahali hapa kwenye madhabahu kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Malaika akuletea habari njema kwa jina la Yesu. Ndoto nzuri kwa jina la Yesu.
Napokea.
Baada ya mafuta haya upokee ndoto nzuri kwa jina la Yesu.
Napokea.
Upokee ndoto halisi kwa jina la Yesu.
Napokea.
Upokee ndoto nzuri halisi kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea ndoto yako nzuri kwa jina la Yesu. Pokea ndoto ya baraka kwa jina la Yesu. Pokea ndoto ya kuongezeka kwa jina la Yesu.